Ikishaua nyoka imepoteza thamani. Wengine ni kina Yehoramu kwenye biashara. Hata ukipata mtu wa kumshauri, haumshauri afanikiwe, unampeleka chaka. Wengine ni kina Yehoramu kwenye ndoa, mnawashauri wenzenu kuachika. Unamshauri mtu adhalau mume wake, adhalau mke wake. Kina Yehoramu wamekutisha kwenye mtaji wako, wamekutisha kwenye masomo, wamekutisha kwenye safari yako ya maisha. Leo nataka nikwambie, yuko Yesu atakaye kusimamisha katika jina la Yesu. Hivyo vitu vizuri nilivyoviona ndani yako vitasimama, hakuna wa kuvichinja. Piga kelele, sema amina. Na unajua, sikia nikwambie, nilikuwa nawaambia watu hapa somo gumu sana ambalo nilikuwa naongea na watu wachache, lakini kina Yehoramu wanachotafuta siku zote ni nguvu ya kutawala, kwa sababu wanajua kwa njia ya kutawala watakuchinja tu. Wanachotafuta, wanajipa pawa ya kutawala. Anatawala familia, anaamrisha yeye mambo, anaamrisha yeye mambo maovu, anaamrisha yeye. Kwa nini? Ana nguvu za kutawala. Anataka atawale maisha yako, atawale kiroho chako, atawale hali yako ya uchumi, atawale. Anakupeleka chaka, anakuvuruga. Hao watu, kitu kimoja tunafanya hapa, tunawanyang'anya hizo nguvu za kutawala, tunawanyang'anya hizo mamlaka zao, tunawanyang'anya. Wengine ni kina Yehoramu kwenye levo ya mtaa tunawanyang'anya, kwenye levo ya ofisi mnazofanya kazi. Kina Yehoramu hajui ulichosoma, hajui ulivyotaabika, hajui ulivyopambana, hajui maombi yako. Yeye kila siku anapanga ufukuzwe kazi. Leo kwenye ibada hii tunadili na kina Yehoramu. Kama una roho ya kuchinja chinja wengine na uko humu ndani, vitaumana leo. Mwambie Yesu, nisamehe, nimechoka kuwa uharibifu mimi. Tunawanyang'anya power leo kina Yehoramu. Tuwanyang'anye tuwaache? Nauliza, tuwanyang'anye tuwaache? Wapigwe wasipigwe? Hivi huko tayari tuwatandike? Mtu yuko ofisini ameajiriwa, naye alikuwa kapuku kama wewe, ile tu amekuwa juu yako, anatengeneza magenge ufukuzwe. Hey, kama uko ibada hii ni zamu yake, sio zamu yako. Piga makofi, sema amen. Anatengeneza uharibifu. Kina Yehoramu hawanaga jipya, wanataka kukuharibia. Ukiweza kusoma wanakuharibia. Kina Yehoramu, wewe unaenda shule, wao wanataka kukutongoza wakupe mimba. Wao wanataka kuharibu maisha yako, wanaharibu maisha yako ya biashara, wanaharibu mahusiano yako, wanaharibu future yako ya uchumi, wanaiharibu. Hao ni chinja chinja. Yuko Yesu ambaye vita atakupigania. Yeye ni mfalme, atatawala juu ya maisha yako, atatawala juu ya ndoa yako, atatawala juu ya kazi yako. Na ukienda wakati mwingine wadhihirishie kwamba wewe una Yesu, usimfiche Yesu wako, usimfiche. Nafurahishwa na mtumishi mmoja, namfurahia sana. Alienda mtaani akakuta kuna karibu yake kuna mganga kienyeji ameweka kibanda chake cha uganga. Kwani alisubiri kuwe usiku? Kwa sababu ukifanya kwa kificho watakushtaki. Aliomba tu kwa jina la Yesu, na chinja roho ya uganga iliyoko hapa. Mchana na wenyewe wapo, na chinja roho ya uganga, haitainuka tena, inayosababisha magonjwa, inayosababisha. Piga fire. Na wakati mwingine ingia ofisini waonyeshe una Mungu. Ingia ofisini, shandalaizi pale, mwambie Yesu, umeniweka hapa na ninasimama hapa kwa sababu wewe upo na najua nguvu zako zipo. Hakuna wa kunitoa hapa, hakuna wa kuniharibia kwenye biashara, hakuna wa kuniondoa hapa kwenye ndoa, hakuna wa kunivurugia hapa. Nitapanda sawasawa na neno lako, hakuna wa kunivuruga. Omba, unanyamaza tu. Adui wanasema kila siku juu yako, wananena mabaya kila siku juu yako, wanakuvuruga kila siku. Wewe unasema kwani hata waseme ni mama zangu, waache tu, waache. Wakikaa kikao, we kaa kikao na Bwana. Kina Yehoramu wale, si unawajua? Mtu anakupigia simu, ni ndugu yako, anakuambia tuone kama utasimama, tuone. Siku hizi utuoni tena, na tutaona tutakapopata shida utatutafuta. Wanakutabiria shida kina Yehoramu. Kina Yehoramu ni chinja chinja.
Na mimi kwa sababu nimeona ulimwengu wa roho vitu vizuri ulivyobebeshwa, na kabla hatujaingia kwenye hayo maombi, kwanza tutaomba na wale ambao nimewaona wana vitu vizuri ndani yao na shetani ameviharibu, ametuma watu wa kuviharibu. Sasa hii hawajiamini tena, sasa hii hawajioni kama wataendelea tena. Nataka Mungu avirejeshe hivyo vitu, maana najua viko ulimwengu wa roho. Nataka Mungu arejeshe hizo nafasi, arejeshe hivyo vipawa, arejeshe hizo nafasi. Kama wewe ni mfanyabiashara hapa mkuu hapa Ifakara, Bwana akakuinue kwa level hizo. Kama wewe ni mkulima mkubwa, akakuinue kwa level hizo. Kama wewe pale kazini unatakiwa kuwa bosi wao, Bwana akakuinue viwango hivyo, hakuna kukuchelewesha. Kama wewe unasoma, kuna milango ya kwenda Ulaya, kuna watu wanataka kuizuia kwa sababu ya background yako, Bwana akaifungue hiyo milango. Kama unatakiwa kuinuka na kuna watu wanatakiwa kukutana na wewe na kuna watu wanawazuia, Bwana akafungue huo mlango ukakutane na hao watu. Wengine wanakuja kwa jina lako kabisa, tunamtafuta Monica, tunamtafuta Monica hapa, wanadanganya Monica kafa, Monica hayupo. Hivyo vizuizi tunaviondoa leo kwa jina la Yesu. Na unajijua kabisa kwenye maisha unakutana na hivyo vizuizi, unakutana na watu wanaochinja vitu vilivyo ndani yako, na unatamani kusimama, na unatamani kumuona Mungu, na unatamani kuona utetezi wa Mungu. Vitu vilivyo ndani yako hata mume havielewi, vitu vilivyo ndani yako familia haielewi, vitu vilivyo ndani yako ndugu zako hawaelewi, wanataka kuvichinja kama alivyotaka kuchinja vya Yusufu. Na mimi nataka nikwambie, ule upako uliomsaidia Yusufu akapenya, tutaomba uwe juu yako hapa, na Mungu akakuwezeshe kupenya na vitu vizuri vilivyo ndani yako. Simama kwa miguu yako, simama. Niwekee huo wimbo wa kuabudu. Unaona ndani yako una vitu viko ndani yako, lakini unaona mazingira ya kuvidhihirishia hivyo. Unaona hali ya uchinjaji, unaona hali ya kuharibiwa maono ulionayo, na unaona una perform, lakini kila mahali ni beria, na unawaona kina Yehoramu wamekaa mbele yako kuweka kizuizi, na unasema Yesu, nahitaji msaada wako leo. Siendi kwa mganga, sitafuti mchawi, sitafuti nani, natafuta msaada wako. Songa hapa mbele, songa hapa mbele. Karamanorobosi rima sakaraba saikariamanorobosi.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni sababu Bwana, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu. Kifika hapa funika macho yako. Sababu, sababu ya mimi.